Yatakuweka wewe kuwa karibu na Allah. Uliniepusha na dhulma.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja katika kipindi kingine. Katika darsa iliyotangulia ya pili tulikuwa tunazungumzia ile hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi na Imam Ahmad katika musnadi yake, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia na kwa hivyo kutuhusia sisi kwa kumwambia, ewe kijana, mimi nitakufundisha baadhi au maneno machache. Mjali Allah atakuhifadhi, mjali Allah utamkuta mbele yako. Ukiomba basi muombe Allah, na ukitaka usaidizi utaka usaidizi kutoka kwa Allah. Nafahamu, najua lau umma utakusanyika ili ukunufaishe wewe na chochote, hauwezi kukunufaisha ila kwa kile ambacho Allah amekiandika. Na lau utakusanyika ili ukudhuru wewe na kitu chochote, basi hauwezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia dhidi yako. Kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zimekauka. Na katika riwaya ziada ya Imam Ahmad katika musnad yake anasema ya kwamba Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hakika an-nasr, nusra, usaidizi unakuja baada ya subra, na vile vile faraja inakuja baada ya shida, na dhiki zinakuja, na dhiki zikiondoka inakuja wepesi. Biidhnillahi taala, leo tutaingia katika kipengele kingine, nacho ni umuhimu wa hii maudhu ya kumjali Allah atakuhifadhi. Umuhimu wa hii maudhu, hadhihi wasia, huu ni wasia. Wasia na ni jambo muhimu ambalo mtu anampatia mwenziwe, na wasia ukitoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ni muhimu sana, na kuna kheri nyingi ambazo zinapatikana kwa sisi kuweza kutekeleza huo wasia. Kwa hivyo huu ni wasia kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam lil awwalina wal akhirin, kwa wa mwanzo na wa mwisho. Yani kuanzia wasia huu apatiwe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, basi wasia si wake peke yake, bali ni wa kizazi ambacho alikuwa nacho, alikuwa nao, na mpaka siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapobadilisha ulimwengu huu kwa ulimwengu mwingine, basi wasia huu bado umejikita na uko katika hilo. Na ndiyo baadhi ya salihina wakawa ni wenye kusema idha aradta, ikiwa wewe unataka kumuhusia, antusi sahibaka, kumuhusia rafiki yako au akhaka au nduguyo au ibnaka au mtoto wako, faqul lahu ihfadhillaha yahfadhka. Yani hii unatosha umwambie ima rafiki yako au nduguyo au mtoto wako au mwingine yoyote, yani kwamba mjali Allah na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Na ndivyo alivyosema mmoja miongoni mwa wanavyoni, taamaltu fi hadha alhadith, nilitaamali sana juu ya hii hadithi tukufu, fakitu adash, nilikaribia kustaajabia, yani nilistaajabia sana kwa yale ambayo fihi min almaani jalila, kwa yale maana matukufu ambayo yako ndani ya hii hadithi.
Walidhalika, na kwa min ajili ya hayo ndiyo tunamuona Suleiman bin Daud, Suleiman mtoto wa Daud, wote ni manabii anbiya Allah alayhi salam. Taallamna, anasema taallamna mimma taallama an-nas, tulijifunza, tulijielimisha, tulielimishwa kwa yale ambao watu wanaelimishwa. Yani kuna mambo ya kawaida ambayo kila mmoja, mtu awe ni mfalme, awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, wote wanafundishwa pamoja. Lakini wa mimma lam yataallam annas, na vile vile tulijifundisha yale mambo ambayo watu hawafundishwi, kwa sababu yeye ni nabii, anafundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja au kupitia kwa Jibril alayhi salam, na anafundishwa na babake pia ambaye ni nabii. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni hasa kwa manabii, kuna mambo ambayo ni hasa kwa hawa watukufu yani. Fama wajadna, na hatukupata katika yale ambayo tumefundishwa, ima kufundishwa pamoja na watu au kufundishwa sisi peke yetu, hatukuwa ni wenye kupata kahifdhillahi fil ghaibi wa shahada, kama kumjali Allah fil ghaibi, unapokuwa katika hali ya siri, unapokuwa peke yako, wa shahada, na unapokuwa pamoja na watu. Hakuna. Yani Muislamu ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kujikita kumjali Allah na kuhifadhi mipaka ya Allah akiwa yuko peke yake au akiwa yuko pamoja na watu. Isiwe unapokuwa peke yako unaingia katika yaliyoharamishwa na Allah, unaingia katika mambo ambayo hayafai wewe kuyatekeleza. Ukiwa peke yako tekeleza yale ambayo, na vile vile maamiri viongozi yani. Na ndiyo hapo tunaona ya kwamba miongoni ambao Nabiullah Suleiman alifundishwa ni kumjali Allah, kuhifadhi mipaka ya Allah, Nabiullah Suleiman alayhi salam. Kwa hivyo ni wafalme, na yeye alikuwa mfalme, na yeye alikuwa nabii, na yeye alikuwa kiongozi. Walilwuzara, na vile vile kwa mawaziri wote, walilmuwadhifina, na kwa wale ambao wameajiriwa, walilatibba, na kwa madaktari, walilmuhandisina, na kwa wahandisi engineers, waliltujar, kwa wafanyabiashara, walilfallahina, na wakulima, walilaskariyina, na kwa maaskari, walirrijali walinisa, na kwa wanaume na kwa wanawake, walisighari walkibar, na kwa wadogo na wakubwa. Kwa hivyo maudhui hii inalenga watu wote katika jamii, na vile vile lilmuslimina wa ghairi muslimin, na kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wasiokuwa Waislamu pia wanatakiwa wajue na wafundishwe yale mambo ambayo yatawanufaisha wao hapa duniani na kesho akhera. Na ndiyo mshairi akawa ni mwenye kusema, yani shairi lenyewe la Ibn Jauzi rahimahullah katika kitabu chake Said al-Khatir asema, ya hafidh al-amal anta hafidhtani, ewe mwenye kuhifadhi, yani ewe Allah mwenye kuhifadhi yale matumaini na matarajio, anta hafidhtani, wewe ndiyo ulionihifadhi mimi. Sote tunahifadhiwa na Allah, pasi na hifadhi ya Allah basi sisi si lolote, si chochote. Wa'adda dhalumu alayya, wa'adda dhalumu alayya kay yajtahani fanasartani, uliniepusha na dhulma na kudhulumiwa, ili nisiwe ni mwenye kuvamiwa, ima kuvamiwa nikijua au kuvamiwa kwa ghafla. Fanasartani, ukawa ni mwenye kunisaidia na kuninusuru. Fankada li mutahashian lima raaka manatani, na fankada, na ukawa ni mwenye kuniongoza, kaniongoza mimi, mutakhashian, nikawa ni mwenye kunyenyekea na kuwa na hofu nilipokuwa nimeona ya ulionikinga nayo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na ndiye mwenye kukinga. Kwa hivyo na uache yale mambo ambayo yanatoka mbinguni, uyaache yale mambo ambayo yanatoka mbinguni, yaende au yawe tajiri Au tamshi katika riwaya nyingine, katika hizi beti nyingine, tajri yawe ni yenye kuenda, au tamshi yawe ni yenye kutembea, ala qadarin, juu ya qadari, juu ya mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema la tufsid, usiwe ni mwenye kuyaharibu, bira'yin minka, kwa rai kutoka kwako, mankusun, iliyopinda. Usiwe ni mwenye kusema, hapa kama ingekuwa hivi, hapa kama ingefanyika hivi, hapa kama ingefanyika vile. Hiyo ni mapangilio ya Allah. Na ukianza kuleta rai yako, kila mmoja akileta rai yake, huu ulimwengu utakuwa si ulimwengu wa kuweza kutupatia sisi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia. Kumjali Allah aliyetukuka, hifdhullah ta'ala, kumjali Allah aliyetukuka. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa khalqahu, Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, khalaqa khalqahu, yeye ndiye aliyeumba viumbe. Hili Allah subhanahu wa ta'ala hashirikiani na yoyote, hata malaika. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji na ndiye aliyeumba viumbe wote, kuanzia malaika, majini, wanadamu, wanyama, mimea, mpaka vidudu ambavyo hatuvioni sisi, vimeumbwa vyote na Allah jalla jalalu. Wa huwa yahfadhuhum, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwahifadhi, wayatawallahum, na ndiyo mwenye mamlaka juu yao. Fama min dabbatin fil ardi, hakuna mnyama yoyote mwenye kutembea katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Kila mmoja, hata yule virus ambao sasa hivi tunazungumzia corona COVID-19 au COVID-19, yote hii riziki yake anapoingia katika mwili wa mwanadamu au wa mnyama, riziki yake imepangwa na Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Yusuf aya 64, fallahu khairun hafidha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye bora kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mwingi wa kurehemu miongoni mwa wenye kurehemu. Hakuna mwenye kumfikia Allah kwa ile rahma, si mzazi, si mwingine yeyote, si manabii, si mitume. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yuko katika kilele, upeo wa kurehemu kwa wale ambao wanarehemu. Bismillah, biidhnillahi ta'ala, kwa sababu ya muda inabidi tukatishe hapa, na katika kipindi kitakachokuja tutakuwa ni wenye kuendelea na hifdhullahi ta'ala, kumjali Allah aliyetukuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.